Bwana Yesu apewe sifa. Kipekee sana naomba nisome andiko moja kabla ya kuendelea. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 38, Biblia Takatifu inasema, basi na ijulikane kwenu ndugu zangu ya kuwa huyo mnahubiriwa msamaha wa dhambi. Naomba nirudie tena katika kitabu kingine tena, kitabu cha Danieli 9:9. Biblia inasema rehema na msamaha ni kwa Bwana Mungu wetu ingawa tumemwasi. Nachotaka tujifunze ni jambo moja. Mtumishi wa Mungu anapofanya jambo zuri lazima apewe pongezi. Tuwe na taratibu ya kumsifu mtu pale anapokuwa amefanya jambo jema, au kumuelewa mtu pale anapokuwa amefanya jambo jema na kumwambia pale pale umefanya jambo zuri. Kuna mchungaji anaitwa Pastor Dickson Kabigumila amesema jambo moja kwa Upendo Nkone, na hili jambo ndio ambalo limenifanya niweze kuzungumza na wewe. Amesema, hongera mno dada na mama wa wengi Upendo Nkone, kwa moyo huu wa kujishusha na kurekebisha ulipokosea. Mimi naujua moyo wako wa dhati kwa Bwana Yesu. Nilitarajia utasema kitu kukomesha shutuma kwa kelele hizi. Mungu azidi kukukuza, Mungu azidi kukulinda mno, maana wewe ni alama ya utumishi wa mwaminifu wa Mungu kwenye eneo hili la uimbaji. Pekee sana hii ni jambo jema sana. Huyu ni mtu wa Mungu ambao watu wengi kama kupata neema ya kufuatilia, alikuwa amealikwa pahala katika tamasha la mtu ambaye anajinadi katika mitandao ya kijamii kwamba yeye ni Freemason. Na kuna muda mwingine sio kosa lake Neema Nkone. Kwa sababu gani? Asilimia kubwa mimi natumai sio mpenzi sana wa mitandao, na ndio maana unaweza kukuta alipoalikwa alienda moja kwa moja bila kuangalia nini na kilichopo. Alipofika pale akafanya kama ambavyo aliitwa kufanya, kwa sababu jambo la kwanza ambalo akuona mashaka, aliamini ni jambo la misaada ambalo katika Biblia limeagizwa, lakini baada ya kujua kwamba alichokifanya amekosea, alirudi na kuomba msamaha. Tumejifunza hapa katika kitabu cha Danieli 9 mstari wa 9, Biblia inasema rehema na msamaha ni kwa Bwana Mungu wenu ingawa tumemwacha. Tunajifunza jambo moja. Sifa ya mtu wa Mungu ni yule anayekosea na baada ya kukosea anarudi tena. Sifa ya mtu wa Mungu yoyote ambaye anamcha Mungu, unapokosea unarudi tena, unapokosea unarudi tena, unapokosea unarudi tena. Hiyo ndio sifa ya mtu wa Mungu. Na isijengeke sasa kama mazoea kwamba kila nikikosea narudi tena, lakini tunaangalia alipokosea alirudi, kwa sababu tunaona hawa, Biblia inasema ingawa tulimwasi, lakini rehema na msamaha viko kwake. Msamaha, mtu anapoomba msamaha anahitaji kusamehewa. Msamaha ni jambo, neno moja dogo sana, lakini linaweza kufanya likaleta matokeo makubwa sana pindi unapokuwa unayasema. Lina manufaa katika ndoa na mahala popote. Mimi kama Pastor Francis nimependa na nimefurahi sana kuona kitendo kama hiki ambacho mtu wa Mungu anajua alipokosea, na ili kuepusha maneno mengi, angekuwa mtu mwingine angeweza kutafuta kiki, labda kutaka jina likue, labda kutafuta views na followers, lakini amefanya jambo ambalo linampa utukufu sana Mungu. Mimi naomba nikuache. Mungu akubariki.